Bana, karibu tena katika Sabini TV na imani yuko buheri wa afya na ni mzima, lakini leo nakuletea story ya Diamond Platnumz na nyimbo yake mpya ambaye amemshirikisha mpenzi wake Tanasha Donna from Kenya. So hii nyimbo ina kisanga fulani hivi, inasemekana eti Diamond Platnumz ameweza kuiga video ya mdada mmoja wa Kibrazil ambaye anaitwa Eva. So inasemekana kuna story ambazo zipo na zina trend katika social networks, Instagram, katika akaunti ya huyo Iza ambaye ameweza kuposti akisema kwa maneno ya Kiingereza kwamba yani ameandika kama maneno hivi akiwa yanasomeka kwamba yani is look like kama alimwambia Diamond kwamba labda achukue sehemu ndogo tu ya sehemu ya video yake, lakini Diamond labda amechukua sehemu kubwa ya hiyo sehemu ambayo yeye mwenyewe pia hakutegemea. So akaweka kama emoji za kucheka hivi katika maana anasema friend can I copy your work? So anamwambia kama anamuuliza Diamond hivi na akawa amemtagi pale. So hii imeleta story nyingi sana katika mitandao ya kijamii. So Diamond Platnumz ameendelea kupata bado hizo kashfa za kuwa na copy nyingi ya video zake katika music wa Bongo Flava. So Diamond Platnumz hajaweza kusema chochote mpaka kufikia this time, lakini haimaanishi kwamba Diamond Platnumz kazi anayofanya imekuwa haina ubora. Ile ngoma imekuwa kali na ni nzuri kwa sababu amefanya vizuri na Tanasha Donna ambaye ni mpenzi wake. So lakini huyu ni tunasema ni kama tunasema ni video creator wa Diamond ambaye ameweza kusema, director mwandaji wa ile video ameweza kusema kwamba yule anaitwa Ken, director Ken amesema kwamba katika ile video yeye Diamond alikuwa na kosa, kosa alikuwa nalo yeye Ken, kwa sababu Ken ndo alikopi idea nzima ambayo haikutakiwa iwe vile kama inavyoonekana Tanasha Donna alivyokuwa kwenye gari na Diamond. So Diamond hakujibu, lakini inasemekana mashabiki wengi wanalalamika kwamba Diamond amekuwa akitumia ujanja ujanja katika kazi zake nyingi. So ni hivyo tu ambao nimekuletea stories za leo. Usisahau kusubscribe na kulike na kubonyeza alama ya kengele ili kupata familia yetu ya Sabini TV.